Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mtandao wa kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia unaoshirikisha mashirika zaidi ya 70 hapa nchini unaofahamika kama Mkuki umedai kutokea kwa vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia katika kipindi ambacho nchi ipo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona. Akitoa tamko la pamoja la mtandao huo jijini Dar es Salaam leo, mratibu wa Mkuki Bi Anna Kulaya amesema katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona wamebaini ongezeko hilo la vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuanza kuvichukulia hatua.
Kwa mfano, kulingana na takwimu zilizowasilishwa na wanachama wa Mkuki na kikundi kazi namba 2 Working Group 2 cha mradi wa DDA ndani ya kipindi cha janga hili inaonyesha kwamba wasichana 176 na wavulana 76 wenye umri chini ya miaka 8 wamekumbana na vitendo vya ukatili wa namna mbalimbali. Wanawake 474 wenye umri kati ya miaka 18 na 49 wamekumbana na vitendo vya kunyanyaswa kingono na kujeruhiwa miili yao, ukilinganisha na wanaume 144 ambao pia wamenyanyasika kijinsia. Mkuki na Working Group 2 tumegundua pia hata wazee.
Naweza nikataja chache, lakini mojawapo ni kesi ambayo tumeipokea juzi. Ilikuwa ni ya mtoto wa kidato cha pili ambaye amemaliza kidato cha pili. Wazazi wake walikuwa wanataka kumwozesha, na walivyojua tuko katika, sisi kama shirika la kutetea wanawake na watoto tuko katika movement ya kwenda kumwokoa, wakajitahidi kumwozesha mapema kabla hatujafika. Lakini WiLDAF tukishirikiana na jeshi la polisi, ambao napenda sana nitoe shukrani kwa sababu walitupa ushirikiano mkubwa sana, tulifanikiwa kufika eneo la tukio na tulimkamata mama mzazi.